Na hapa sasa hapo unaanza tena kubadilika. Wewe tumekubaliana saa 12 nimefika kwa wakati. Sasa hivi tena saa 2 usiku. Sasa ndo nini?
Wewe nimeshakwambia njoo saa 2 usiku. Kwa mimi saa 2 usiku nitajua nitacheza vipi na muda mama atakuwa ishara.
Sasa kila siku namsifia hapa kijijini hamna mwanamke mrembo kama yeye, sukari ya warembo. Kweli jamani? Hapo ananifanyia kitu kama hichi. Mama shasema wanawake wote wa hichi kijiji wote mbwa. Sasa hapa sasa unategemea ni? Sasa bwana niende zangu hivi.
Sasa dada, umepika nini?
Nimepika makande, si unajua tu chakula cha kijijini.
Tayari watu washaanza kuchanganyikiwa hapa. Sasa hata kila siku mama Kande, mimi siwezi kula haya.
Sasa wewe kaka, ulikuwa unataka nipike nini? Una shilingi ngapi hapo mkononi? Naulizia tu nimepika nini chakula, hata mia hauna. Si nimepika makande haya hapa.
Watu washaruka na blani kila siku mavinungu sijui mavyombo manini na mama Kande. Sasa hayo ndo manini? Hata siku moja mnabadilisha chakula, mnapika kawali kamlenda, ila mimi mlenda siupendi. Ningejua inakuwaga nakula tu ile basi ni njaa tu. Ila unajua nini? Mimi hapa nimekumbuka naenda zangu hivi, kuna mtu aliniahidi nafika kwa wakati. Kwa hiyo hapa sasa hivi naenda, wewe kula majitu yako haya, mimi natembea, au unasemaje?
Sasa wewe huli maviazi haya makande wala nini, hata mia hauna. Hivi una akili wewe? Leta hapa hela tukanunue makande, ni mazuri, sisi tunakula kwetu. Muone. Acha nasema makande makande. Sijui mama alizaa litoto gani hivi, halina akili.
Ningejua raha ninayotembea huko, nataka niende mjini nikatafute maisha, niwe doni wa hichi kijiji, niwateke wote hapa. Sasa hivi mnaweza kuniambia kula majitu ambayo hata hayaeleweki. Sasa leo kila siku mama Kande ya nini? Nenda na wakati. Sasa ndo nini hichi? Sasa hivi mimi nataka nitoke hapa ninge zangu mjini nikajitafutie niwe tajiri. Sasa ndo nini hichi? Mimi naenda kwa wakati, alafu nimekumbuka kitu. Sawa, naenda kwa Nuru hapa leo ameniahidi mzigo. Kwa hiyo hakika mimi napita hivi. Au unasemaje?
Wewe una akili kabisa. Tule chakula gani wakati nakijua hiki ni chakula chetu cha kijijini, ni chakula cha asili. Acha nenda mimi nile.
Sasa uendelea kula hayo, mwisho wa siku utaota nywele kichwani zaidi haya. Cheka kwanza kula.
Wewe nenda bila nao.
Haya, mimi naenda zangu.
Nenda kula. Wewe nenda, hata mia hamna. Sijui mtoto gani mpumbavu pumbavu hivi. Sasa mwanangu napenda tu kutembea tembea mtaani. Haji hata na mia. Mtu najishikilia ungepikia wali wali. Ngoja tule sisi makande tuliyozoea. Ujifanya mtoto wa mjini. Jamani,
Marahaba, si jambo.
jambo, habari za nyumbani?
Nzuri, habari za nyumbani?
Sitaki salamu yako. Shikamoo ya nini? Shikamoo imemharibu mdogo wangu Funga, yani hataki hata kula makande, yani akija nataka wali, nataka wali, eti na muda naenda na wakati, eti niende kwa nani Nuru. Nuru, unampaga nini Funga? Nimekuja kukuona.
Ehe, Nuru. Nuru, Shinto gani ishi? Ni nini hishi na kuuliza? Mbona ukanitia aibu sana hapa kijijini? Eh? Yaani wakaenda mjini Mwanza, ukarudi ukabadilika kabisa, ukaja na matabia ya ajabu. Ukaanza kudanganya watoto wa watu mpaka wazazi wao wanakufuata. Siku ile sina nalikuuliza kabisa. Huyu kijana akafuata nini? Bwana sina kuelewa. Ukasema oh, mama hamuna, hamuna. Unaona dada yake akaja hapa. Mbona ukanitia aibu sana wewe?
Mama, mimi hata sijui watakuwa
Usiniambie mimi. Ujinga sitaki.
Hivi huyu Funga ananitafuta au nisimpatie mzigo mwenyewe? Ana mtu mwenyewe anaonekana hana siri hata kidogo. Shenzi kweli huyu. Sijui hata nisimpatie. Jitu sijui likoje mpaka likasimulie ukoo wake wote.
Kwa Nuru, umeniita hapa kunipa maswala ya maujegi, si ndio hivyo? Mimi nimefika kwa wakati ulivyoniita tu, mimi nimeibuka kamzuka. Kwa hiyo mzigo sinapata, hauna semaje?
Wewe. Haya. Mimi tuongee na wewe mzigo, uende ukasimulie kwenu ukamwambie dada yako mimi nikuchukue wewe. Ah, mimi nakuchukua wewe nakupeleka wapi? Kwa kipi ulichokuwa nacho kwanza? Sasa sikia ni hivi. Mimi mpaka hapa mimi na wewe kuhusu masuala ya mzigo shailisha. Maana inaonekana wewe hauna siri.
Jamani, sasa mimi nimekosea nini? Mimi dada nilichomwambia nenda kwa Nuru nifike kwa wakati, ndio basi nilichomwelekeza, nimemwambia tu hivyo. Sasa amekuja tena kuyafikisha huku. Yule dada naye hana haka. Sisi watoto wa kiume ndio maana tuliumbwa siku ya Ijumaa, lakini nyie siku ya Jumapili tisa wote wanawake wote mbwa. Sasa isikia sasa, so niti namaanisha wewe hamna safanya basi hivyo na kuomba ni unipe basi mzigo, nataka ning'ae na mimi siwezi kila siku kanguo kamoja kweli jamani, nifanye basi hivyo, nibadilike, nitake hichi kijiji. Wewe unaonaje?
Koma wewe. Wanawake wote mbwa. Nishatukana wanawake wote mbwa. Sasa sikia, ni hivi. Mpaka hapo shani kero, shani uzi. Sasa sikia. Sikupi mzigo. Fanya mambo yako, achana na mimi.
Kuomba nimepitiwa tu. Si unajua ulimi hauna mfupa. Sasa mimi nijichanganya nikawaza yale makande yalikuwa yana taraza. Kwa hiyo nisamee tu, wewe nipe masuala ya maujege, si unaelewa? Wewe nisamee tu. Unaonaje?
Uko serious?
Hii mimi niko serious kabisa.
Yaani sio lije nijiulie, sijui nione si mama yako anakuja, si dada yako, si nani. Hiyo mwanzo na mwisho utakuja saa 2 usiku.
Ha, haina shida. Mimi kwa wakati, kwa heri, au sio?
Tuzole simu yake umwe. Yoke mamangu na mimi mwenyewe.
Nuru. Kutoka namna kulalamika.
Nuru. Nuru.
Jana.
Mama. Mkojo.
Mkojo.
Yaani nasikia
Ni mambo vivu tu ukaanza.
Mama nakuja sasa hivi.
Fanya haraka twende nyumbani.
Nuru, mbona umenikalia kimya? Umeshafanikiwa nirudishie mbwa wangu au kuna mtu umempatia mwenye shida kama ya kwako?
Hapana mkuu, lakini bado kidogo tu, lakini kuna mtu ana shida kama yangu.
Nikiangalia Unakotaka kumpeleka huyo mbwa hakuna usalama. Je, unamwamini huyo mtu?
Ndio mkuu.
Unazingatia masharti?
Ndio mkuu.
Sawa.
Sasa wewe hichi nini? Usiku usiku huu unakuja na hilo jimbwa limefungwa mavitambaa meupe ya nini usiku wote huu? Nikajua hivi unaleta ligunia la hela ya mahaya maujege. Sasa mimi naletea limbwa la nini?
Koma. Wewe unataka kuwa kama mimi? Kama mimi Mungu unavyoniona nang'aa napendeza ni kwa ajili ya huyu mbwa. Huyu kipenzi changu ndio ananifanya nang'aa hivi. Kipenzi changu. Sasa mbwa huyu kama unavyomuona ana nguvu za uzito wa asili. Chochote kile utakachokihitaji kupitia huyu mbwa unakipata. Sharti la kwanza hiyo. Sharti la pili, mtu yeyote mwenye shida unaruhusiwa kumpatia. Endapo akifanikiwa huyo mbwa unaruhusiwa kumchukua umrudishe kwangu. Sharti lingine, sitaki mama yangu ajue kuhusiana na huyu mbwa. Sharti lingine, sitaki mwanakijiji ajue kuhusiana na huyu mbwa. Naomba nikukabidhi kwa heshima na taazima. Naomba mbebe vizuri kabisa kwa heshima, usikorofishane. Kitu kingine, mbwa huyo kama unavyomuona, asubuhi anakunywa maziwa fresh, mchana anakula wali nyama, jioni anakula nyama na maziwa. Naomba ukamtunze kama unavyomuona anang'aa, anapendeza, hivyo hivyo ukamtunze hivyo hivyo. Sharti lingine, usimwekee kwenye chombo kichafu, tafuta chombo kisafi. Shamaliza.
Mimi mwenyewe kwetu kila siku wanapika makande na vinumbu. Sasa mimi haya maziwa unasema na nyama, mimi navitolea wapi?
We, ndio maana nimekupa kitu kitakachokusaidia.
Nimesha mimi nawahi, si unaelewa? Bye.
Tena huyu asije akanivuruga. Nitakachokifanya nitamfuatilia nione anamlisha nini. Kasi mchanganye kabisa. Huyu kitu anamdama na dada yake. Asijikuta hana akili. Atanijua. Ngoja mamangu asije akanivuruga.
Sasa huyu kwanza nimekuwa limbwa silielewi mavitambaa cheki cheki, halafu masharti eti ape maziwa wali na nyama ambacho mimi Sina hata uwezo wa kukipata. Usiku tena maziwa. Ameona hapa kwamba sisi tunatoa maziwa au kila siku kwetu hapa huyu dada anapika mavinumpu, anapika na mama makandi yake ambayo hata mimi siyapendi, siwezi kuyala. Wewe sasa iwe siri yetu sisi wawili, sawa? Utakula, sawa? Utakula ama vinumpu, sawa? Umeelewa? Alafu kwanza anasema anatoa. Mimi nikajua anakuja na gunia la maokoto. Magunia sasa cheki. Nyumba kweli jamani, watu hawana hata huruma. Mimi nikajua kitu cha maana. Subiri tuje tujionee. Cheki. Sisi tukakutwa hapa. Hii dada sijui imeenda wapi? Mimi nikamfiche kwanza chap chap. Hivi tumeenda. Hii si yetu. Sawa? I love you. Sikupendi.
Rafiki yangu Makubi wapi usiku huu?
Yaani kwanza wewe niache tu kwanza hapa nilipo mimi mwenyewe mambo yashanichanganya kichwani, kichwa chenyewe hakielewi, hakieleweki. Yaani dishi sijui ndo limeyumba, sijui limepasuka, hata mimi mwenyewe sielewi hapa nilipo. Hivi kwanza mke wangu umeshamuona?
Sijamuona.
Hivi huyu mwanamke vipi? Huyu mwanamke ni jini au huyu mwanamke pepo? Eh? Mwanamke nimemwachia nyumbani hela ya kutosha nzuri tu, maisha yanaendelea vizuri. Alafu sijui ndo nimempa nauli, narudi sasa hivi eti nakuta eti amekusanya nguo zake hamna, vyombo vingine hamna. Sasa nataka mimi niishije sasa? Kwa mfano labda nikuulize baraka.
Sasa jamaa wangu ndio mtu na pensi hivi.
Hii pensi kawaida tu unatembea, nadhani maisha kukuchanganya, tunatembea hata uchi. Eh? Mbona wengi wanatembea uchi? Sasa mimi huyu mwanamke ameshanifuruka akili mwenyewe hapa sijielewi yani. Yaani naona yani sijui nifanyeje yani.
Acha nikushauri kitu sawa? Natakiwa rudi nyumbani utamtafuta kesho mapema basi.
Yaani kwanza hapa nimeshatembea, yani nishatembea, yani hata hapa sijielewi, yani sijui nifa. Basi tu, kwani wewe unaelekea wapi huku kwani? Hapo naona kama vile labda kana nishauri shauri, lakini ila basi ila nikimuona nitamvunja mguu. Tunaona elekea huku.
Naelekea huku.
Basi twende zetu tu kwanza bwana.
Nuru. We Nuru. Nuru. Nuru.
Abe mkuu.
Nilikupatia mbwa wangu akateseke au akaishi kwa amani na upendo?
Hapana mkuu, sijakuelewa unamaanisha nini? Hapana mkuu.
Mbwa wangu anateseka, ananukishwa moshi, anageuzwa geuzwa kama katuni.
Nisamehe mkuu, nitajaribu kuongea naye.
Nakupa nafasi ya mwisho, ukishindwa nipatie mbwa wangu.
Wewe funga. Nimekuita mara mbili mbili, umekaa hapo tu nakwambia njoo tule, mbona uko nje?
Yaani ungejua hapa nilipo, nimekaa hapa, nina mawazo yangu yamejaa hivi. Sasa wewe umeenda jana kwa kina Nuru, umeenda kumwelekeza mambo ambayo sijasema mimi. Unaona? Ndio maana nimesema hivi, katika hichi kijiji chote wanawake wote mbwa. Unaona? Sasa wewe umezidi.
Ndio maana nimekaa hapa nawaza ya kwangu. Hebu niache kwenye mamichembe hayo. Nimeshakwambia mimi siwezi kula. Kila siku mamichembe, mavinompo, mimi ya nini? Wewe nishakwambia hivi, nataka mimi nibadilishe maisha. Hapa nilipo nawaza, nafikiria, makoto nayatoa wapi? Sasa hivi unaniitia mimi nje nile vitu ambaye havieleweki. Hebu nenda huko ndani kalale. Mimi kwanza hebu niache. Nenda zangu, utajua mwenyewe. Mimi naondoka.
Ondoka uende, yatakufunza ya dunia.
Wewe tulia basi. Kwanza hapa mwenyewe nishachanganywa. Alafu na wewe unataka kunichanganya. Tulia bana. Nitakupiga. Tulia hapa. Haya. Haya hapa. Kunywa. Pole pole. Alafu nakwambia pole pole, usiwe na kunywa hivyo. Tulia basi. Haya, kunywa. Cheki. Naye mimi nilijua hivi ananiletea mfuko wa gunia wa hela. Sasa anakuja kuniletea limbwa. Sasa mimi hili limbwa kila siku maziwa mimi natolea wapi? Haya maziwa yenyewe nimeyaiba pale kwa yule mzee, lakini kufumania tena. Si ndo naandikwa mimi mtoto wa watu. Naombea sijui nitampelekea nani? Nimekumbuka. Hapa kesho na mapema niende kwa yule mwenye mapenzi utafuta vile, sijui ameachika yule. Tulia. Haya, naye tulia kwanza. Kaa hapa. Tuliza moto. Tuliza kwanza moto. Haya. Ingia hapa. Hapa nishachanganywa. Nyumbani wananichanganya. Ile sister inaenda kuelekeza wakina Nuru. Haya, deki. Subiri. Ndio maana nishasema hivi, wanawake wote mbwa katika hichi kijiji hawataki kunielewa. Wanawake pia. Jidongoni uje uone jinsi ninazokupa hapa. Cheki. Haya, tayari. Tulia sasa. Hapa njoo kwanza. Wewe adhabu utakayokutana nayo Mungu ndo anayejua peke yake na mimi. Tulia kwanza. Wewe kila siku mimi nakufokewa nyumbani, nashindwa kula kwa ajili yako. Nije na gani? Weka banzi. Tulia kwanza hapa. Wewe tulia basi. Unalia. Unalia. Wewe jifanye nije nisikie.